Naam, karibu sana katika siku ya kitaifa ya wazamshaji AZAMKA. Hapa ni Azam Complex Chamazi. Tumeshaingia ndani ya unaweza ukasema makao makuu ndogo ya mchezo wa soka. Maana yake uwekezaji ambao umefanywa hapa ndani bila shaka ni mkubwa na wa hali ya juu kabisa. AZAMKA ndio kitu kikubwa, siku ya Azam FC kitaifa inafanyika hapa. Mimi ni mwamuzi wa kati Galvas John yuko nyuma ya kamera, na hapa ninaye Thabiti Zakaria Chumwi Zaka za kazi, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Azam FC, na yeye ndiye ambaye bila shaka amekuja na ili wazo la AZAMKA. Alitoka nao Misri au Egypt au nchi gani? Maanake huyu mwamba amepita kwenye mabara tofauti tofauti huko, anaweza akatuambia hapa leo na juu ya kile ambacho tutarajie kwenda kukiona, anaweza akatugusia tutapita wapi na wapi. Bila shaka una hamu ya kuweza kufahamu. Na imekuwa kwa mara ya kwanza Azam FC kuja na kitu cha namna hii, kulifanya jina libebe maana ama hadhi na taswira nzima ya shughuli ambayo inakwenda kufanyika. Thabit Zakaria Zaka za kazi, habari za wakati huu?
Na habari ni njema sana, tunashukuru Mungu. Siku ya kitaifa ya wazamshaji imekwenda vizuri kabisa. It's a Azamfication Day, National Azamfication Day. Everyone has to be Azamfied. Leo watu wanaazamka na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa.
Na hivi Zaka, idea ya AZAMKA ilikujaje? Umekuja nayo wewe, na kwa nini ulifikiria AZAMKA? Haukutaka iwe Unstoppable au iwe Beauty Beauty?
Of course sio ni klabu, tuseme tu ni klabu. Unajua swala la kitaasisi wache ibaki kuwa taasisi. Kwa hiyo ni klabu imekuja na hilo, na lengo ni kwanza lazima usimame kwenye asili yako. Kwa hiyo usimame kwenye jina lako mwenyewe. Lakini ni namna ya kujivunia Kiswahili chetu. Yaani Kiswahili ni lugha ambayo inabidi tujivunie. Kwa hiyo tunachukua maneno tunayatohoa, tunacheza nayo tunavyoweza sisi, ndio utaalamu wa lugha. Yaani lugha, wewe mwenye lugha yako uwaoneshe watu kwamba hii lugha ni ya kwangu. Waingereza walivyo sasa hivi, kuna maneno ambayo sio rasmi kwenye Kiingereza. Kwa mfano neno substitution ni rasmi, lakini kifupi chake kinakuwa ni sub. Wakisema sub kwenye mpira wanamaanisha substitution, lakini wameikatisha. Lakini hiyo sub wamegeuza kuwa kitenzi. Kwa hiyo wanasema he was subbed. Sio he was substituted, he was subbed. Yaani unacheza na lugha unavyoweza wewe. Kwa hiyo na sisi kwa sababu Kiswahili ni cha kwetu, tunacheza nacho tunavyotaka sisi. So Azam AZAMKA.
Na Zaka, nimeingia hapa kutoka nafika mpaka nafika hapa ndani, naona kweli naonesha ni siku ya kitofauti sana.
Twende kaone ndani huko. Twende kaone ndani mambo yalivyo.
Na acha tusogee ndani huku ndani hatari.
Huku ndani mambo ndo mazuri kabisa. Mambo ni moto, mambo ni moto. Huku ndani mambo ni moto.
Na kwa namna ambavyo Zaka shughuli yenyewe hii mlivyoipangilia mpaka sasa, unaona inakwendaje?
Ya, inakwenda vizuri sana. Nataka ukaone kwanza jinsi watu walivyo, alafu nikwambie mechi ni saa 2 usiku. Mechi ni saa 2 usiku. Sasa hivi unavyoona hivi ndo hali ilivyo ndani. Majukwaa kule yameshaanza kunoga saa 6, saa 6, 7, kama haijafika 7 au nadhani 7, lakini angalia hali jinsi ilivyo.
Tuoneshe majukwaa huko.
Watu hao wote wameazamka, wote wameazamka na mambo mengine yanaendelea kutengenezwa tengenezwa hivi. Leo ni siku ya uazamishaji kitaifa, na tunataka baada ya tukio hili la leo mwakani watu wajifunze. Wajifunze kutoka, njoo uone mambo ndani, njoo uone mambo ndani, njoo uone mambo ndani.
Bila shaka na
Hiki kitu watajifunza. Umeona jinsi wachezaji watakavyotambulishwa. Wachezaji wote wanatambulishwa majina yao, wanapita pale. Unaona hayo majina hayo. Ehe, sasa hii ndio vitu vya kuanzia raundi ya kwanza hivi. Kwa wale wanaoanzia raundi za chekechea huko hawezi kuona vitu kama hivyo. Raundi ya chekechea hivi vitu hakuna. CAF wamethibitisha kwamba Azam FC ni timu ya kuanzia raundi ya kwanza. Maana yake kwa sababu hivi ndio vitu vya maana yake, ndio vitu vya raundi ya kwanza. Kwa hiyo unaona mchezaji anavyoitwa kutambulishwa, anavyoitwa kutambulishwa, hiki ndio kinachoonekana uwanjani. Hakuna bla bla, yani hakuna bla bla, hakuna drama, hakuna stunt. Tunafanya real things, vitu halisi, vitu ambavyo unaona na vinatia maana.
Na pengine sasa Zaka, labda tupitishe kwa kidogo utaratibu wa ratiba ya matukio utakuwaje baada ya jogging ya asubuhi? Sasa hivi watu tayari wameshaingia uwanjani, nini ambacho kitaanza na tutakwenda kwenye utaratibu utakuwaje?
Mambo mengi yameshakamilika. Baada ya jogging ya asubuhi, watu wakaingia uwanjani na kuanza kucheza michezo yao. Watu walianzia michezo uwanja wa nyuma kule. Kule kuna viwanja vingi, kuna bwawa kuogelea na ndio mashindano yao yalifanyika kule.
Watu kule walikwenda kuogelea, watu walifukuza kuku, waliruka, walikimbiza, walivuta kamba, walikimbia na magunia, walicheza mpira. Na kuna mechi sasa hivi inaendelea tunavyoongea hapa, mechi kati ya Legends wa Azam FC, wachezaji wa zamani wa Azam FC wanacheza na timu ya chama cha waandishi wa habari TASWA katika uwanja wa nyuma. Mechi inaendelea sasa hivi, hiyo ni mechi ya mwisho ya mpira. Baada ya hapo, hapa sasa hivi itakuja show za watu wanaendelea kuazamka, wale mashabiki wa Azam FC ambao wanaimba, wanataka kuimba wao, sio wanataka kuimbiwa, wao wanataka kuimba. Ndio muda si mrefu inakuja hapa, spika zikitengenezwa sawa sawa, mambo yanaingia hapa katikati, halafu watapiga wao show zao, watamaliza saa 10 kamili. Sasa ndio wao wanabidi wapumzike, wakae majukwani, wapate Azam Max. Umepata Max? Umepata Azam Max?
Bado.
Utapata za kutosha mpaka ukimbie. Leo tinywe hadi tife.
Kuna neno.
Tinywe hadi tife. Kwa hiyo Azam Max watapata na mashabiki watakao kuwepo. Baada ya kuwa wamemaliza shughuli zao za kuimba na michezo mingine yote, wanapisha kuangalia sasa shughuli zingine. Ataanza Balaa MC saa 10 kamili, atafanya mabalaa yake hapa. Atakuja Kayumba, naye atafanya mambo yake hapa.
Hatari huyo.
Hatari, A-list yao, A-list artist. Balaa MC ni rais wa muziki wa Chamazi. Yeye ni mtoto wa Chamazi na hii timu iko nyumbani. Kwa hiyo atafanya mabala yake hapa nyumbani. Halafu akitoka Balaa MC sasa atakuja Kayumba na mabala yake. Unajua anapiga miguu yote, anapiga singeli, anapiga R&B, anapiga nini, anapiga bomba, anapiga nini. Unajua anapiga mtoto wa mtu. Sasa ule mtoto wa mtu, unajua mtoto wa mtu. Sasa ile kabadilisha ile wimbo kaimbia Azam ile wimbo ile.
Hatari.
Hatari sana, hatari sana. Ile anasema ajibu, ile anasema sijui vidini nini ongeza nini na nini. Sasa ile anaambia ajibu piga chenga ongeza sijui nini na nini. So, bwana kuna balaa hapa leo. Alafu ndo atakuja Rayvanny, Azam Boy. Atakuja kumaliza kazi. Tukitoka hapo tutambulishe wachezaji, kipigwe. Kipute kipigwe hapa uone mechi ya kiwango cha raundi ya kwanza. Azam FC timu ambayo inaanzia raundi ya kwanza, Zesco wanaanzia raundi ya kwanza, tunakutana. Usione aibu kujivunia cha kwako. Wanaocheza raundi za awali wamecheza na wenzao wa raundi za awali. Wanaocheza raundi za awali wamefanya matamasha yao ya kiraundi za awali. Sasa leo sisi wa raundi ya kwanza tunafanya tamasha la raundi ya kwanza na tunacheza na timu ya raundi ya kwanza kama sisi. Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo wachukue peni na daftari leo wajifunze mambo.
Lakini wakishika kuchukua peni na daftari wakiwa wanaandika andika wanaweza wakapoteza muda. Kwenye kingamuzi cha Azam TV kuna kuweza kurekodi tukio. Walirekodi wao wanaangalia kidogo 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 kidogo. Kidogo kidogo wanakaa wanaangalia. Kuiga sio mbaya. Unaiga kitu kizuri. Sasa natoa challenge. Wanaweza kuiga, waanze kuiga na jina. Sisi tunaazamka na wao watumie majina yao kufanya hivyo hivyo. Yani jina la timu yao waligeuze kwa kitenzi alafu wafanye wanafanya hivyo. Kwa kama timu yako inaitwa kuku, sema unakukuka.
Unakukuka. Amesemaje hapo?
Kama timu yako ni bata, unabata.
Unababatakika.
Kwa kama timu yako ni fisi, unafisika. Kwa kila mtu afanye hivyo hivyo na timu yake. Sisi Azam tunaazamka.
Wale wametoka na Irizar i6S Plus Zambia.
S plus Scania. Scania.
Alafu walivyotua Bongo
Wana Irizar i6S Plus Mercedes Benz.
nilikuwepo hapa.
Ulikuwepo?
Ibwe njoo, Ibwe njoo. Ibwe njoo. Tumezungumza na Thabit Zakaria Chumi Zaka za kazi na tumefika naye mpaka ndani na kukuonesha taswira halisi ya kile ambacho kinajitokeza hapa. Mimi ni mwamuzi wakati Oscar Nixon, Gavas John yuko nyuma ya kamera. Endelea kukaa karibu na sisi. Tayari tuko Azam Complex Chamazi.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.